OG anakuchana kwamba Wakabet sasa hivi kuna bonus hadi 100% yani 100% endapo tu utajisajili kwa kuingiza keycode ya EATV wakati unafanya usajili wako. Ingia kwenye www.waka.bet, lakini pia download application ya Wakabet kwenye simu yako na utengeneze mchele mrefu zaidi mpaka milioni 69 za Kitanzania. So unasubiri kitu gani for now? Oya, jiunge na Wakabet now now kupitia Teleza pamoja na Karibu Bonus utengeneze fedha nyingi zaidi. Ingia kwenye sehemu yako kujisajili, andika jina, andika nambari yako ya simu, andika nambari yako ya siri. Baada ya hapo ingiza key code ambayo ni EATV, then enjoy na Wakabet. Oya. Ewana, kwenye Bongo Movie kwa mwanadada anaitwa LISSAH, ni moja ya watu maarufu sana kupitia Bongo Movie now. Anacheza tamthilia inaitwa Rebecca, anatumia jina la Kisani. Yo man. So kwenye hiyo tamthilia kuna vitu fulani ambavyo anavifanya vingi zaidi. So tumekutana kamera za eNewz, amezungumza, amesema kwamba mashabiki wasichukulie wasanii wa kike wanapoona kwenye TV wamependeza, wamevibe, umeona wamejive, kama ni wadangaji, wanahangaika na wanapitia mambo magumu sana. So kufika pale ambapo wamefika sasa hivi wanavyoonekana ni kazi kubwa ambayo wameifanya baada ya kupitia mbishe mingi zaidi. So wamekutana kamera za eNewz na amezungumza kuhusiana na hiyo issue.
Kazi zipo, tunafanya kazi.
Na zinalipa?
Kazi zipo, tunafanya kazi.
Zinalipa?
Kiasi chake sio mbaya.
Ni kweli kwamba unavyoonekana hivi Bongo Movie kwa namna yote inahusika au tamthilia unazozifanya?
Inahusika.
Nywele yako shilingi ngapi?
Bei ya kawaida tu. Mtanzania yote anaweza kuvaa.
Shilingi ngapi?
Siwezi kusema tu.
Kwa nini?
Yaani ni kawaida, ni vitu vya kawaida.
Kinachoshangaza watu ni kwamba unaweza kukuta msanii amefanya kazi chache sana wa kike, lakini anavyoonekana mahali kila mtu anashtuka. Wengi wanajiuliza ni kweli inalipa kwa haraka hivyo?
Unajua watu wanavyoona mtu wanakuwa wanamuona pale, lakini hujui mtu ameanzia wapi, amefanya vitu vingapi mpaka amefika pale. Kwa hiyo ukimwona mtu pale ujue kuna stage nyingi sana amepita mpaka yuko pale.
Kama wewe stage gani ambazo umepita?
Mimi ndo naanza, naweza kusema.
Mbona unaonekana hivi mzee unang'aa wakati ndo unaanza?
Yes, kudamsh kawaida.
Ndo unawezeshwa mjini?
No. Siwezeshi na mtu yoyote.
Wewe unalipwa shilingi ngapi kwenye series moja?
Inategemea.
Shilingi ngapi ikiwa ya chini sana au ya juu sana?
Sasa nitasema hapa nitakosa kazi mwenzangu. Kawaida tunapambana. Sio mbaya.
Lakini ni kazi ambayo inakukimu na maisha yako yanaenda.
Yeah.
Tunavyokuona hakuna support ya mtu yoyote.
Kwenye nini nilichovaa au nini?
Kila kitu, yani kila siku tunavyokutana na wewe mjini, ni wewe kama Sakina na kazi yako, hakuna support nyingine.
No, hakuna, ni mimi. Mimi peke yangu kila kitu.
Uko single?
Yeah, kabisa.
Nafasi zipo.
So sasa hivi.
Ila upo single. Lini utakuwa tayari kwa nafasi kama mtu ana?
Labda mwakani.
Kwa nini labda?
Napumzika.
Kwa nini wanawake wengi sasa hivi wako single? Yani ukimuuliza star yoyote wa kike anakwambia niko single, lakini ukweli ni kwamba ana mtu nyuma yake.
Labda wengine wanaogopa nyakunyaku, labda mwingine anaona mahusiano yake labda ni issue private kidogo kwake, kwa hiyo hawezi kusema.
Wewe unaonaje mpaka unatuambia uko single?
Mimi niko single kweli.
Na uzuri wote huu Sakina? Hutaki au hujapata?
Napumzika kidogo.
Yaani kwamba umechoshwa.
Nilikuwa kwenye mahusiano fulani marefu kidogo, ya muda mrefu, kwa hiyo nataka break.
Muda mrefu huo vipi? Mwezi mmoja?
No, miaka 4.
Alafu umeamua utake break. Ustaa umekuzuzua mama.
No, sio hata ustaa, basi tu. Napumzika, mahusiano yanachukua sana nguvu, akili, nini.
Lakini yule ni babangu mimi mzazi Bakoli, na mimi kwako ni kama familia. Unashindwa nini kunisaidia?
Familia hiyo mimi na yeye tumeanza lini? Wewe unataka kuunganisha familia na mimi? Wewe unataka? Si kila siku unanichenga chenga.